Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatupa fursa ya kujadili changamoto na mafanikio zinazohusiana na maisha hapa duniani kimwili na kiroho. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka kuzungumza na wewe kijana ambaye ndo unaingia katika mchakato wa maisha, unatafuta pa kuanzia. Kuna watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya woga, hasa vijana. Kila anachokitazama anakiona ni kizito, ni kigumu, hawezi kutia mguu. Lakini kumbe kuna kanuni tu, kuna vitu ambavyo ukizingatia unaweza kutoka hapo ulipo na kusogea mbele. Kimsingi ni kutia moyo kwamba huwezi kupotea kama hujui unakokwenda. Haja ya kujuta kwa sababu huna ulipokosea, hivyo hupasi kuanza kusahihisha. Hivyo yaanze maisha, alafu mbele ya safari utaona wapi umejikwaa, ambapo unaweza kufanyia kazi kama sehemu ya kurekebisha.
Kimsingi,
Safari ya maisha ama mafanikio yanachochewa na malengo ya aina tatu. Lengo la muda mfupi sana kama miezi 3, kuna lengo la muda mrefu ama lengo la muda wa kati miezi 6, na lengo la muda mrefu ambalo linaweza likaanzia mwaka mmoja na kuendelea.
lakini katika mbele,
Katika haya malengo hakikisha unaweka mpango mkakati, uwe na mpango mkakati wa kuyatimiza hayo malengo. Si kuweka tu malengo, lakini uwe na mpango mkakati wa kutimiza hayo malengo kwamba kufikia muda fulani nitakuwa nimetimiza. Lakini pia udhamirie, na ukidhamiria uhakikishe kwamba hukatizi safari yako ya kupambania kile ambacho utakuwa umekikusudia. Lakini kama kuna kitu ambacho kiko mbele yako umekitarget ili ufanikiwe, jitoe kufa kupona. Jasho ambalo ni la mapambano ya kutafuta maisha, lakini pia kuna jasho ambalo ni la wakati wa kula mavuno yako. Kuna watu wanatoka jasho kwa ajili ya kula mavuno. Jifunze nidhamu ya pesa. Wengi tumeshindwa kusogea mbele, hasa vijana. Anaogopa kukianzishia biashara kwa sababu ni kidogo, kitamtia hasara na nini. Kumbe kama angejizatiti katika hicho kidogo akakizungusha, hiyo 10 ingezaa 2. Baadaye akiziingiza kwenye biashara zinaweza zikafika 18 ama 20, na mwisho wa siku ukafika kule unakokusudia. Pia acha kujilinganisha na wengine. Shida ni kwamba tunapotia mguu katika kuianza safari ya mafanikio huwa tunaangalia walio mbele yetu. Unamwangalia aliyefanikiwa, sasa unaanza kujilinganisha na yeye kwamba pengine ningefanikiwa kama fulani, ama ningepata mtaji kama fulani, pengine ningeweza kusustain. Kumbe unayemtazama nyota yake si kama nyota yako. Pengine nyota yako Mungu amekuandikia kufanikiwa kwa kuanza na mtaji wa mchicha. Wapo walioanza na mtaji wa chumvi ya mawe, mtu anaibeba kwenye beseni anakwenda kuuza, lakini mwisho wa siku amekuwa milionea kwa sababu ya kila alichokiheshimu kutokana na kulinda ndoto zake. Unapofanikiwa acha kutosheka, acha kushiba mafanikio. Ukipata 10 usibweteke, izungushe tena hiyo 10 ili upate 15. Sasa bahati mbaya sana, na hasa vijana ukikuta wana maneno mengi sana ya kujigamba na nini na mafanikio, ujue hao wameshiba mafanikio, kwa maana kwamba amepata 10 anaona kama zimemtosha, kumbe safari ya maisha bado inaendelea. Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Kila unapovuka hatua moja, tazama nyuma ulikotoka, jitathmini. Kanuni hii inatokana na maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kuna neno ambalo huwa linanitia nguvu kidogo. Linasema hivi: ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, na Mungu akaona ya kuwa ni vema. Neno hilo lina maana ndani yake, kwa maana kwamba ukishafanya kazi zako asubuhi mpaka jioni, ukikaa tathmini, fanya evaluation, umefanikiwa, umepata faida ama umepata hasara? Kama umepata hasara kwa sababu gani? Kama umefanikiwa, umefanikiwa kivipi? Je, inalingana na kile ulichokikusudia? Kwa hiyo uwe mtu wa kuthamini, uwe mtu wa kufanya tathmini kila hatua unayoipitia. Tunakuta habari ya Musa anaulizwa na Mungu, una nini? Akasema, Baba, nina fimbo, nina fimbo. Sasa pengine yawezekana unadharau hicho ulichonacho kwamba ni kidogo, kumbe kinaweza kukuvusha hapo ulipo. Wengi wamewaza kuwa na mitaji mikubwa ama kuwa na kitu fulani ambacho kinaweza kuwavusha, kumbe hata hicho kidogo ulicho nacho Kinakufaa kuanza nacho katika safari ya kujitegemea kama kijana. Jambo muhimu, wewe kijana, unapoingia katika mchakato wa maisha, hakikisha unafanya mambo unayoyaweza. Kama uwezo wako ni wa kufanya biashara ya shilingi 50,000 ama 100,000, hebu anzia hapo. Achana kukimbilia kwenye mabenki, achana kukimbilia kwenye vikoba, achana kukimbilia wapi kwenda kukopeshwa ili ufanye biashara. Anza na hicho kidogo ambacho ni cha kwako, utasogea mbele. Shida ni kwamba vijana wengi wanataka kutembea katika ndoto kubwa, wakati hata hizo ndogo hawajazimudu, hata hizo ndogo hawajaenea kwenye kuzitimiza. Kwa hiyo jaribu kufanya mambo unayoyaweza na Mungu atatia kibali na utasogea mbele. Mkiwa watano, usifikiri sawasawa na wengine wanne. Wewe uwe mtu tofauti kidogo. Tafuta mlango ambao utakuwa mpya, ili ukitoka uwavute hawa wengine wanne waliosalia nyuma. Msifikiri sawasawa. Hata katika familia, jitengeneze kuwa mtu wa tofauti kidogo, ili uweze kuwasaidia wengine ama uweze kuvuka kwa malengo yako binafsi, kwa malengo yako wewe mwenyewe, na mwingine aweze kukuiga na si kumuiga mwingine katika kile unachokifanya. Unapozungumza wengi wakiwa wamekaa kimya, una nafasi ya kusikilizwa. Lakini unaponyamaza wengi wakiwa wanazungumza, una nafasi ya kuwasikiliza pia. Katika kelele kelele ambazo zinazungumzwa huko, unaweza ukaokota kitu fulani ambacho kinaweza kukujenga katika harakati zako za maisha kama kijana. Katika hatua ya wengine wanapozungumza, jitahidi kukaa kimya, na wengine wanapokaa kimya, jaribu kuzungumza, kwa sababu katika kukaa kwako kimya wengine wanapozungumza, itakusaidia kuwasikiliza hao wanaozungumza kwamba wanazungumza nini. Kimsingi hata panapozungumzwa pumba, si pumba 100%, utapata kitu cha kuokota wengine wanapopiga makelele. Shida ni kwamba wanapopiga kelele wengine, unataka kushindana nao katika mambo kadhaa, ukiwa katika safari hii ya kujitafuta maishani. Lakini nimesema wekeza kila unachokipata. Ukipata faida, ongeza kidogo katika uwekezaji, kwa sababu unapowekeza kidogo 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 na tengeneza miradi tofauti tofauti. Ulikuwa unatengeneza ubuyu, kijiwe kingine tengeneza kijiwe cha kahawa, kijiwe kingine tengeneza hivyo. Katika kidogo kidogo hiki unachokifanya kinaweza kukusaidia na kukuonyesha kwamba Mungu amefungua njia katika biashara gani. Using'ang'anie biashara ya aina moja. Wekeza katika biashara tofauti ama ujasiriamali tofauti tofauti ambao utakupa macho ya kuvuka salama hapo ulipo. Kitu muhimu na cha mwisho ni kwamba ukitaka kitu fulani, ukitaka kitu kizuri, lazima uwe kitu kizuri ama ubadilike kuwa kitu hicho unachokitaka. Kimsingi watu wengi wanafanana kazi wanazofanya. Kuna mtu unaweza kumtizama anafanana kazi fulani, anafanana labda pengine ufundi garage, ufundi, yani mtu anafanana kazi anayoifanya. Hata wewe mdada ambaye unanitazama, huwezi kutamani kuolewa na mchungaji kama mwendo wako ama kutembea kwako hakufanani fanani mchungaji. Huwezi kutamani kuwa mwanamuziki wa kizazi kipya kama mwondoko wako haufanani mziki wa kizazi kipya. Lakini huwezi ukaingia kwenye mziki wa Injili kama hufanani mziki wa Injili. Kwa hiyo kitu muhimu sana, unatakiwa uanze kujiunda kuwa vile unavyotaka, na mwenye kukubadilisha ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe una nafasi kubwa ya kubadilika kuwa kile unachokitaka. Nimeleta hayo machache ili nikutie moyo katika safari hii ya maisha kiroho na kimwili. Mimi ni rafiki yako Peter Malesa, mtia moyo toka kwa Bwana. Wakati unatafakari haya, uwe na siku njema. Asante na kwaheri.